Ni shangwe za furaha za wakazi wa kijiji cha Ngobolo wilayani Kiteto kwa Mwenge wa Uhuru kufika na kuzindua jengo jipya la zahanati yao.
Kukamilika kwa mradi huu namba moja utasaidia kupatikana kwa huduma bora za afya kwa wananchi waliopo katika kijiji cha Ngabolo na maeneo ya jirani.
Kwa kweli tunashukuru huduma hii ambayo imekuja mbele yetu. Kukamilika kwa kituo hiki cha afya kitatusaidia kwanza kupata huduma za karibu, alafu isitoshe pia kitatusaidia kama hivi ambapo tumesha kwa habari ya mama wajawazito watapata huduma bila kupoteza maisha.
Mara ya kwanza tulikuwa tunapata huduma sehemu mbali, tunapata huduma sehemu mbali, tunaenda Ndaleta, tunaenda hospitali ya wilaya ya Kiteto, tunaenda Ndido, lakini tunamshukuru sana serikali kuu, serikali nani ya wilaya, sasa wafadhili wetu WMA kwa kutuwezesha kujenga jengo hili.
Hiki kijiji kilikuwa hakina zahanati. Leo tunakuja kuzindua kwenye mbio za Mwenge 2025. Ni zawadi kubwa. Hapa kuna wakazi kama 5,000 hivi. Kwa hiyo jengo hili la zahanati kwa kweli tunatoa shukrani kwa serikali na Dr. Samia. Wananchi hawa ile adha ile ambao walikuwa wakipata miaka mingi iliyopita, sasa leo inafikia hatima yake, kwa sababu leo Mwenge wa Uhuru tutazindua. Kwa hiyo kwa kweli tunatoa shukrani nyingi sana kwa Dr. Samia.
Baada ya kukagua nyaraka na ubora wa jengo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2025 Ismail Ali Ussi akaridhia kuzindua jengo hili.
Tumekagua mradi huu na Mwenge wa Uhuru umeridhia kuzindua mradi huu ili kuendelea kutoa huduma kwa wananchi na wananchi waendelee kujionea maendeleo yaliyotekelezwa na yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru sana.
Ismail pia amekabidhi zawadi ya shilingi 500,000 kwa mama aliyejifungua katika zahanati hii ya Ngobolo muda mfupi kabla ya Mwenge kuzindua.
Lakini pia hapa leo nimeambiwa kuna mama amejifungua hapa leo, na kwa kweli nimejawa na faraja kubwa, na nimeambiwa wakati nakuja huku yule mtoto ameitwa jina langu Ismail, naomba pigeni makofi mengi sana. Sasa na mimi nikasema hapana, lazima nitoe zawadi. Mimi kwa niaba ya wenzangu, yule mama tutamkabidhi shilingi 500,000 siku ya leo.
Kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu ni jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Joseph Bura, TBC, Kiteto, Manyara.